Vizuri kabisa sana, tupite tena na watu wawili watatu hapa. Namuona hapa nani pale, Juma Kaboza, Azam sasa mmeyakanyaga. Lipwelele pale yuko na sisi hapa, Chalile Chalile kutoka Namibia pale. Inapendeza. Asante Mia Alon na yeye akisema namna hiyo. Nimemwona Christopher yuko na sisi pamoja na nani hapa, Steven, bila kumsahau Ngoni Barbershop, wameshaingia kwenye bomba, wanafuatilia show namba 1, inapendeza zaidi. Na wewe pita na wengine wawili watatu, alafu tuanze na mechi zilizopigwa hapo jana.
Mashoko pia Makosho anasema tayari ameungana na sisi, amewaita Azam mara tatu. Okay, sawa. Abdulaziz Mrisho pia asante kwa kuungana na sisi. Said JR nimekuona, lakini pia Gwigano Ntaheru anasema kauli mbiu ya GSM, anasema Yanga bingwa. Na yeye anasema Yanga ni bingwa mpaka achoke. Elia Muinuka pia asante kwa kuungana na sisi. Pride the Don nimekuona. Shaeli Mienda nimekuona pia. Matias Andrew anasema tayari yuko na sisi. Nani Faustin Famil, Milton Renatus, Jonas Lukoma, Elia John, Shedrack Machilika, James Sedela, Official Lewis, Sian Kiza, asante kwa wote ambao tayari mko na sisi live kwenye ukurasa wetu wa YouTube, akiwemo pia Amani Bongwa pamoja na Peter Mbinga, bila kumsahau Emmanuel Mkunga.
Kabisa inapendeza sana. Na tuanze taarifa. Jana na mechi zilikuwa nyingi, unabadilisha huku unaweka huku unaweka huku, hivyo hivyo.
Jana mechi zilikuwa za kutosha.
Na nilifuatilia nini mimi jana niliangalia sana mechi ya Zanzibar. Nilikuwa na ndo niliangalia, niwe tu mkweli.
Nadhani wengi.
Wengi.
Yeah, sio wewe peke yako.
Ndio ilikuwa mechi kubwa kwa jana.
Yeah.
Okay.
Ilikuwa big match kwa sababu ilikuwa inakutanisha timu kubwa na ilikuwa ni mechi pia ya maamuzi kwa namna moja au namna nyingine. Kwa hiyo ni fair comment watu kuitazamia mechi kwa sababu ilikuwa ni unpredictable Juma.
Ndio. Ndio.
Huwezi jua chochote kinaweza kutokea, lakini mechi zingine zote ambazo zilibaki ulikuwa unatabiri tu kwamba nyama hapa anaokota.
Mechi ilikuwa predictable ya Yanga pia.
Yanga pia ilikuwa predictable.
Ilikuwa predictable.
Mlishapata za chini chini.
Hamna.
Sababu kitu mpaka kinakuwa predictable, kuna sehemu mmeiona.
Mimi iko hivi.
Na kamanda angekuwepo hapa juzi kasema hapa, mnakumbuka?
Ndio.
Sasa ninyi mkipigwa vizuri mtasema
Iko hivi, iko hivi. Mbona Ashrafu aliona mechi ya Simba iko predictable?
ipi? Ya
Game ya Simba na Mtibwa.
sasa si hii mechi kubwa inakuwaje predictable kirahisi hivyo?
Na ndio hicho ambacho nilikuwa na
Timu mbili huwa haifungwi mara mbili mfululizo.
Timu?
Timu kubwa huwa haifungwi mara mbili mfululizo.
hii kauli nilikuwa naitoa juzi hapa kwamba Yanga kwenye hizo mechi hawezi kufungwa na ubingwa anachukua hapa. Akina Sala kana ananiambia mimi ni mbisha.
Wewe ulisema haiwezekani.
Haiwezekani ndio. Haya.
Sasa sio kweli. Na nikakwambia hivi, hata kama ikiwezekana haina uhalali ya wewe kusema kwamba haiwezekani timu kufungwa.
Haya, subiri basi. Mimi ndo sasa huo uhalali ambao mimi nilikuwa nauzungumzia huo. Subiri kwenye hizo mechi mbili ambazo zimebaki za ligi.
Ni sawa na inaweza kutokea. Kuna mtu ambaye amesema haiwezi kutokea.
Si ndio hicho mimi nakwambia?
Lakini ile sentence kwamba haiwezekani timu kupoteza, I think haijakaa vizuri.
Haijakaa sawa, lakini mimi nilikuwa na huo uhakika.
Sawa, tutazame mchezo, sio?
Twendeni kwenye mchezo kwa sababu matokeo mlikuwa nayo.
Twendeni kwenye mchezo.
Wasikilizaji, watu walikuwa na matokeo.
Watu wameona mechi kabla ya mechi.
Kabla.
Hapo sawa?
Hapo sawa.
Okay, sasa Sara, tuanze tu na wewe Ashrafu.
Ashraf Kibeku.
Ashrafu, Azam wamezidiwa kwa sababu kila Jumatatu sio kwa bahati mbaya.
Haiwezi kuwa kwa bahati mbaya.
Azam jana amezidiwa
Kila kitu.
na ndio ilivyotupaswa kuwa.
Kivipi?
Manake ni kwa timu yao kuzidiwa kila kitu ndio ilivyokuwa inapaswa kuwa kwenye mechi ya jana.
Kivipi sasa Juma? Mbona sikuelewi?
Ulivyotazama approach ya mwalimu kwamba huyu approach
Useme kwamba unajua tukisema kwamba ilipaswa kuwa, maana yake kuna uhalali wa Yanga kwenda kudominate ile game. Ule ni mchezo ambaye alijipanga vizuri ndo akapata matokeo.
okay. Ndio. Ndio.
Lakini tunazungumza namna ambavyo mchezo ulivyokuwa umeanza Juma.
Ndio.
Ibenge alienda na kile ambacho alikitumia kwenye mechi
Ya Mwanza.
ya Mwanza kwamba twende tukazuie zaidi sana and then tutakuwa tunashambulia kwa kushtukiza, kwa sababu tunafahamu kwamba hii mechi ni Yanga wana demand kubwa sana, wana uhitaji mkubwa sana wa kutaka kwenda kwenye ku
Ndio.
Mbio za ubingwa.
maintain ubingwa wao, unanielewa? Kwa hiyo tusitaki kubishana nao, na of course walikaa nyuma sana. Kitu ambacho walifanikiwa Mwanza ni kwamba Yanga hawakuweza kipindi cha kwanza Yanga hawakupushi vizuri, lakini second half at least walikuja kupushi vizuri. Lakini kwenye mechi ya jana Juma, kuanzia dakika ya kwanza tu Yanga walionyesha njaa.
Yani Yanga walikuwa wanakuja kwelikweli, yani mwanzo mwisho, yani Yanga wanakimbia, utafikiri kwamba hii Yanga ndo kwanza imezaliwa leo, unanielewa?
Ndio. Ndio.
Kikubwa ilikuwa ni kuhakikisha kwamba wanahakikisha wanatumia mistake za Azam mapema ili kuweza kujinufaisha kupata goli la mapema, kitu ambacho walifanikiwa lile goli la kichwa.
Lakini alikuwa la mapema.
Kwani mapema ni nini nyuma? Au unahesabu tu dakika 5 au dakika 2?
Bao limefungwa dakika 41.
Ambao ni mapema au sio mapema.
Kipindi cha kwanza sawa, lakini kipindi cha kwanza ndio goli limepatikana.
Sio mapema.
Lingekuja kupatikana dakika 60 huko tungekuwa tunasema dakika zikiwa zimeenda. Huko sawa kusema kwamba likupatikana mapema, lakini kwa first half kupata goli kwenye mechi kubwa kama ile, maana yake watu wamepush to the limit kuhakikisha kwamba wanapata hilo goli. Kwa namna ambavyo jana alicheza Azam, mimi sikutarajia, to be honest Juma.
Ndio.
Yaani kuna namna unaweza ukafungwa, lakini at least huo umepush to the extent. Siwezi kuondoa ubora wa Yanga ambao waliuonyesha jana. Yanga jana walicheza vizuri ukicompare na ile mechi ambayo walicheza kule pale CCM Kirumba. Walipush, walionyesha kwamba hii mechi tunaohitaji. Kila mchezaji ulikuwa unaona anawajibika uwanjani, namna ambavyo wanafanya movement, pasi za haraka haraka, twende tuwalazimishe watu wafanye mistake and then wakanufia. Kwa mimi ukiachana na baadhi ya mistake ambazo zilitokea, Yanga alikuwa na deserve jana kupata alama 3 kwa sababu yeye alionyesha kuhitaji mchezo zaidi kuliko Azam.
Ndio. Kama Yanga waliingia kama walivyoingia Mwanza, nani Azam, kama walienda kwenye ile ile approach yao ambao walienda nayo Mwanza na walifanikiwa, na jana wakarudi na hiyo hiyo approach wakapigwa chuma tatu
Azam.
Na hawakuwa pungufu.
na hawakuwa pungufu, na kule walikuwa pungufu. Mbona kama iliingia kilini?
Amna intensity ya mchezo naamini ilotumika Mwanza haikufanana na ambayo imetumika Zanzibar.
Ndio.
Inawezekana ni uchovu pia wa wachezaji kwa sababu hizi scenario za kucheza dakika nyingi pia hazijawahi kuwakuta sana, lakini Young Africans wamewahi kuishi kwenye hizo pressure za kucheza dakika zaidi ya dakika 90 kwenye mechi moja na wachezaji bado wakakupa product ile ile.
Ndio.
Kwa hiyo inawezekana kilichotokea Mwanza kimeshindwa kutokea Zanzibar ni kwa sababu ya hiyo intensity ya mchezo ulivyokuwa, the way ambavyo walifight kupata matokeo. Na mimi nilikuwa nazungumza kila siku hapa, Azam kwenye mipira ya juu ni tatizo na ni changamoto.
Ndio. Ndio.
Mwanza wameconcede kwenye mazingira hayo, jana pia wameconcede goal kwenye mazingira hayo hayo. Ni kwa sababu ya umakini unakuwa mdogo sana kwenye mipira ya juu. Ukipata timu ambayo inaweza kutumia hiyo faida, inaweza kuiadhibu zaidi Azam. Kwa hiyo naamini ni ile hali ya wachezaji kutokuwa kwenye utimamu wao wa kimwili ni sababu ambayo imepelekea wao kufungwa. Lakini kuna mazingira ukiangalia, kuna muda nilikuwa naangalia Azam, yani muda wote wanakimbilia polisi.
Ndio.
Yani kila saa wakipata pasi back pass. Kila saa ni back pass. Ni kwa sababu wanajua uwezo wa kupush sisi kupishana na Young Africans haupo kwenye hiyo level. Na Young Africans walikuwa wanajua kabisa hawa watu wanatusubiri sisi tufanye mistake, wao wakiwa wana mpira, tukitoka kwenda kuwafuata kwenye eneo lao wapige mipira mirefu, mwisho wa siku watuadhibu. Lakini mwisho wa siku ilikuwa iwalipi, wanajikuta wanatumia muda mwingi kwenye eneo lao, wanapoteza mpira, risk inakuwa kubwa, wanakuja wanafungwa magoli ambayo kidogo inabidi wafanye kazi ya ziada. Kama ingekuwa ni timu ambayo inapambana kushuka daraja kwa mechi ya jana, naamini ingekuwa ni tiketi ya Azam kushuka daraja. Kwa performance waliokuwa nayo jana, haikuwa performance nzuri. Kwangu mimi Young Africans walipush kwa sababu wanajua uhitaji wao ni nini, ni ubingwa. Ubingwa kwenye mechi ya leo ndio mahali tunaenda kuuamua. Kushinda ndo aim ya kwanza. Na nipata nafasi nimesikia kauli ya Alikamwe anasema sasa hivi hiyo biashara ya kucheza vizuri haipo. Yaani wao haipo.
Shazungumza kitambo sana.
Sasa hivi ni duki na danga che.
Pila object, sasa hivi ni pila objective.
Yani unajua ambacho mimi kinakuja kunishangaza ni kitu kimoja.
Ndio.
Kuna watu walikuwa wana apply hiki kitu mwanzo na waliona hakifai. Au leo kinafaa. Walimuondoa Goncalves kwa sababu timu haichezi vizuri. Ila leo wanarudi kule kule ambako akina Goncalves na Romain Folz walikuwa wanaishi. It means aim ya kwao ya kwanza ilikuwa ni matokeo. Yaani kucheza vizuri, mimi naamini bado watu wana taswira ya Gamondi na Nabi. Ndio wanatafsiri ni kucheza vizuri. Lakini kinachotokea sasa hivi watu wana focus kwenye matokeo. Anasema hata tukipiga pasi 8 na tukapata goli sisi ni bora. Lakini huko nyuma zilikuwa zinapigwa zaidi ya pasi hizo 8 na wanapata matokeo kwamba walikuwa sio bora.
Walikuwa hawaelewi. Yeah.
Kwa mimi nataka kuamini kwamba pressure ya ubingwa ndio imefanya hizi kauli sasa hizi zinaanza kuzungumzwa. Lakini kipindi ambacho wako kwenye comfort zone walikuwa hawaoni kama ni changamoto. Lakini leo ndo wanaanza kuona kwamba kumbe tunatakiwa kupata alama, sio issue ya kucheza tena. Kwa hiyo kwangu mimi naamini ni pressure iliyopo ya ubingwa ndio imepelekea hiki ambacho kinaonekana sasa hivi. Hawahitaji tena kupaka rangi kwenye mpira. Weka mpira kambani tuondoke, kwa sababu Tofauti ni alama mbili. Ikitokea tuna sare au tunapoteza mchezo, Simba huko anakuja kushinda mechi zake, tuko kwenye wakati mgumu zaidi. Kwa hiyo kinachowapa nguvu ni faida ya alama walizonazo mkononi. Alama mbili ni nyingi. Yaani ukijaribu kuwaza ni lini Simba ameanza kuzifukuza hizi alama, ni muda mrefu. Na kila unakowaza Young Africans anadondosha alama huoni. Kwa hiyo kwenye mechi ya Azam ndo watu walikuwa wanatolea macho wakiamini hii ndo sehemu ambayo inawezekana watu wakadondosha alama kwa kile kilichotokea Mwanza, lakini kwenye mazingira ya uhitaji Young Africans wakiwa wanahitaji jambo lao, sidhani kama kuna mtu anaweza akakaa njiani na akazuia.
Okay, sawa. Hans, baada ya mchezo kutamatika, Coach Florent Ibenge kwanza alipongeza Young Africans kwa mchezo mzuri ambao walionyesha fair kabisa, lakini yeye analia na uchovu wa wachezaji. Anasema kitu ambacho kimemkwamisha yeye kutokupata matokeo na kupoteza kwa idadi kubwa ya mabao ni uchovu wa wachezaji wake. Kwa upande wako unaona hii ndo sababu?
Inawezekana anachozungumza yuko sahihi kwa sababu yeye ndo yuko na wachezaji na wachezaji wana train chini yake, lakini nimkumbushe kwamba mpinzani wake pia naye alikuwa amechoka kama yeye, kwa sababu wote walicheza Mwanza.
Na yeye kwa sababu hata Yanga nao walikuwa Mwanza huko huko alikokuwepo na yeye.
Yeah, for sure. Na ndo maana unahitajika kuwa na kikosi kipana kama we ni timu kubwa.
Ndio.
Na jana Ibenge mwenyewe amefanya mabadiliko. Jana Yaya Zaidi hajaanza mechi, wakati mechi ya Mwanza alianza, si ndio? Lakini pia ukiangalia mchezaji gani mwingine ambaye alianza, Ashra nani yule Zidane Sereri jana alianza pia mechi.
Yeah.
Eneo jingine pia Kanute pia jana alianza game ya kwanza kuanza. Kwa hiyo ukiangalia Lawi pia alianza mechi ya Mwanza.
Na Twalibu pia akacheza ambaye hakucheza kule.
Yes, kwa hiyo unaweza ukaona mabadiliko kwenye kikosi. Means mwalimu alihitaji kuwa na fresh legs. Sasa ukifungwa sometimes unaangalia ni nini ambacho kimekusababishia wewe kufungwa. Nadhani ukitazama game ya jana unawapongeza sana Yanga kwa maturity waliokuwa nayo. Na unaweza kuwa na wachezaji wazuri, unaweza kuwa na kocha mzuri, lakini kama huna wachezaji wenye experience ambao wanajua kushinda kwenye pressure, huwezi kushinda ubingwa. Uwepo wa wachezaji ambao wanajua kushinda mataji umewasaidia jana Yanga. Ukitazama game ya jana, Azam wamecontrol ile mechi. Azam wamecontrol ile mechi kwa sababu hata ball possession Yanga, Azam walikuwa na 56, Yanga 44.
Wamecontrol kwa namna gani?
Ukitazama ile mechi, Azam wamecreate nafasi nyingi kuliko Yanga.
Yeah.
Ukitazama ile mechi, Azam walikuwa na kona nyingi kuliko Yanga. Ile game Yanga na kona 4, kona 3 I mean, Azam wana kona 5. Umeona? Isipokuwa Yanga alikuwa na discipline kwenye ile game. Game ya kwanza of course tuliona chaos. Ni Yanga ambao walikuwa wanapoteza mpira wanakwenda kupress juu. Ulikuwa unamuona Okello, unamuona Dube, wanatengeneza line ya kwanza, wanaanza kuwa press ma center back wawili wa Azam. Jana hakukuwa na hicho kitu. Jana Yanga walikuwa wanacheza na 4-4-2 wakiwa na mali na wasipokuwa na mali. Unaiona kabisa Yanga wakipoteza mpira wanarudi katikati, mstari wa kwanza ni Depu na Dube. Wanawaacha ma center back wa Azam wawe free, watatoka nyuma. Lakini wanapojaribu kupiga pass kupitia katikati, ndipo Yanga wanapofungua mtego wao na kupoka mpira. Wakipoka mpira mara nyingi sana mipira ilikuwa inakwenda wide. Na wide Yanga walikuwa wanapokome Zuzu ambaye muda mwingi sana alikuwa pembeni. Watamwekea mali, ataanza kudrive, atadrive, atadrive, atasogeza mali mbele. Lakini pia upande wa kulia kulikuwa kuna mtu anaitwa Kwasi Otola Yao, kwa sababu muda mwingi tulikuwa tunamuona Okello akiwa ndani zaidi kwa ajili ya kudumisha creativity ama ubunifu. You understand?
Na alikuwa na kiwango bora.
Yes, kwa hiyo ule upana upande wa kulia ulikuwa unachukuliwa zaidi na Kwasi Otola Yao, na kiukweli alikuwa na mechi nzuri sana, ni miongoni mwa wachezaji ambao waliperform zaidi. Kwa hiyo Yanga unawaona zaidi kwenye 4-4-2 akiwa wana operate, lakini hatuwezi kupress juu zaidi, tutakuwa tunaweka pressure kuanzia katikati ya kiwanja. Then kuna muda ambao tunawachia mali Azam, chezeni chezeni chezeni, tutawaforce, mtapita wide, tutachagua moment. Na ukiangalia hata moment zenyewe, goli la kwanza limepatikana ilikuwa ni free kick. Imepigwa foul fupi, Okello amempa Dube, Dube ka cross kwenye 6 yard box, Baka karuka na masenta back mabeki watatu wa Azam, golikipa naye katoka, hajagusa mpira, goli limeingia.
Goli la pili ilikuwa ni counter attack. Umepigwa mpira mrefu kwa Dep, Dep katembea na beki Twalbu kaenda kutengeneza penalty. Goli limeingia. Nadhani goli la tatu ndo haikuwa counter attack. You understand? Kwa plani ilikuwa pale kwamba hatutotaka kupishana na nyie Azam muda mwingi sana, lakini tutakuwa tuna moment zetu na tutakuwa tuna discipline hata tusipopata bao la pili na la tatu. Tukipata hili bao moja linatutosha. Nadhani jana Ibenge atakuwa anaangalia ile timu yake anasema tumefungwa kwa sababu ya kukosa maturity, tumefungwa kwa sababu tulikuwa tuna washambuliaji ambao walikuwa ni butu mbele ya lango. Ile game unaiona imeisha 3-0, lakini kiuhalisia jana kama Azam wangekuwa clinical enough, inawezekana wangeweza kushinda hata goli 5. Ni nini ambacho kimefanya ile mechi kuisha 3-0? Kwanza uwepo wa Djigui Diarra langoni. What a performance. Kwa sababu nitakwambia first half Djigui Diarra amefanya saves 3 za maana, ikiwemo ile ya 1v1 na yule mshambuliaji nani Ngita, baada ya kichwa cha Zidane Sereri.
Ngita.
Ile important touch, Ngita anajua kabisa mpira tap in naweka, lakini kuna namna Diarra aliuacha mpira hewani ukaenda kutouch, I mean aliuacha mkono hewani ukaenda kutouch ule mpira na kupoteza direction. And then nenda katazame kipindi cha pili, ile header ya Feitoto. Tazama save dhidi ya Lusajo Mwaikenda, tazama ile save dhidi ya Yahya Zaidi. Kwa hiyo Ibenge amekosa matokeo kwa sababu ya uwepo wa Djigui Diarra. Ibenge amekosa matokeo kwa sababu wachezaji wake walikosa maturity. Lakini ukitazama tactically setup yake ilikuwa inaonekana. So first half unawaona Azam wakiwa wanatoka nyuma, Lusajo na fullback mwingine
Okay.
Msindo.
Msindo wanakuwa juu zaidi. Himid Mao anashuka anaenda upande wa kushoto ambapo ametoka Msindo. Ina maana nyuma wanabaki watatu, mbele yao ni Sadio Kanute. Kwa hiyo ni rest defense ya wachezaji wanne. In case Yanga wakiattack kwenye counter attack, tuna watu wanne ambao wanaweza kukabiliana na hiyo counter attack. Then utamuona Feitoto yuko juu zaidi kwenye zoni ya 14. Zidane Sereri anatoka pembeni anaingia ndani. Kwa kwenye zoni ya 14 wapo namba 10 wawili, si ndio? Pembeni mafullback wote wapo. Ngita yupo kwenye box. Kipindi cha pili anagundua kwamba Azam walistruggle kupita katikati ya kiwanja. Badala yake anabadilisha. Wakiwa wanatoka nyuma unawaona masenta baki wawili, Kanute anaingia katikati yao. Kwa hiyo wanabaki watatu. Then Himid Mao anakuwa kwenye zoni ya 8, yani ni kama single number 6 mbele yao. Then mawinga wote sasa wawili, Dinado na Zidane Sereri, wanaingia ndani, wanaungana na Feitoto. Kwa hiyo wanakuwepo watu watatu, kwa maana namba 10 watatu kuweza kushambulia zile nusu nafasi, zile half space. Unaona kabisa Azam kipindi cha pili wanaanza kuforce kupiga mipira mingi sana kwenye mashimo, kwa sababu walikuwa wanaamini wako na watu watatu. Wana create nafasi, lakini kila wakicreate nafasi mbele ya lango hawascore. Mbele ya lango kuna Djigui Diarra. Kwa hiyo ni nini ambacho kimetokea wamepoteza alama? Ni kwa sababu ya uwepo wa golikipa. Lakini kiuhalisia jana Azam walikuwa na mechi.
Lakini sasa hizo nafasi pia hazikuwa nyingi kiasi hicho, yani za kusema kwamba zingebadilisha matokeo hiyo upande wao Azam.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja kilichotokea jana kilichowatofautisha Azam na Yanga. Yanga walikuwa clinical sana mbele ya lango. Yaani nafasi walizotengeneza 90% wameziconvert kuwa magoli, tofauti na Azam. Mimi nakukumbusha kipindi cha kwanza Azam wamepata nafasi 3. Kama wangeweza kutumia hizo nafasi, tunazungumza kipindi cha kwanza wako mbele. Kipindi cha pili Zidane Sereri, Lusajo Mwaikenda, Yahya Zaidi, Ngita. Ngita anatoka, ametoka kupoteza nafasi ya wazi.
Kwa nini apoteze?
Nafasi 4 hizo.
Kwa nini apoteze nafasi ya wazi?
Tunazungumza ndo tunazungumza nafasi 7.
Na huyo ni clinical, huyo ni mtu ambaye mechi zilizopita za Mwanza huko amekuwa clinical.
Nafasi 7.
Na hiyo jana sasa kwa nini awe siwe clinical?
Lakini nadhani hii shida haijaanza jana tu.
Umeisoma?
Ukiangalia hata mechi zilizopita, yes, Azam anafunga magoli mawili, yule anatengeneza nafasi 7 8 ili afunge magoli mawili. Kwa nadhani imekuwa tatizo la mwendelezo.
Yes, wanapoteza nafasi na wanahitaji kulifanyia kazi.
Wanapoteza sana nafasi Azam.
Kwa sababu utawaambia kwamba waende sokoni wanunue namba 9 mbwa mwitu. Lakini timu haitegemei namba 9 peke yake kufunga, hata mawinga wanatakiwa kuconvert nafasi, hata fullback mbele ya lango unatakiwa kuconvert nafasi inayopatikana. Kwa hiyo ni issue ya kwenda kuifanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa nini wachezaji wanakuwa na papara mbele ya lango?
Evansi, penati ya Yanga Nilikuwa naangalia mechi jamani, na sikuona kama ni penalty. Ama wewe uliona?
Sasa ukoona ni penalti na Arajiga kaweka watu wapande viazi mule kwenye katuta kazi.
Na mbele ya Arajiga kabisa.
Yeah. Kwa hiyo kwa tafsiri ya mwamuzi ni tuta.
Kwa upande wako ndio.
Kwa upande wangu haikudeserve kuwa penalti.
Maana niliona na kama Depu sasa anakwenda kwenye, ameshatengeneza mwili wote kwenda kuangusha kwenye box pale.
Sema hiyo ndo ukiwa na faida na mshambuliaji ambaye anajua namna ya
Ndio.
Yeah.
kutumia eneo la 18.
Okay, anaona kabisa hapa nikiingia mazingira yote hapa lazima nifaidike.
Yaani tengeneza mazingira ya mwili wako kuwa mwepesi kwa sababu wewe una faida na unatengeneza.
Ila pia haihalalishi mwalimu kutokuwa, I mean, mwamuzi kufanya maamuzi ambayo.
Ndio maana anasema yeye faida aliyoitumia ni ndani ya 18. Chochote kitakachotokea opponent akiwa anakuja kukaba, ikitokea hajacheza mpira akakucheza wewe, faida ni kwako, ni penalti.
Kwako.
Yes, na kinachotokea tunasema ili upate faida nzuri zaidi, kaa katikati ya mpira na opponent. Yaani weka katikati, yes, ili wewe ufaidike zaidi.
Ili ufaidike nao zaidi.
Akishindwa kucheza mpira atakucheza wewe, lakini kilichotokea kwenye tukio la jana la bwana mdogo Twalib, amecheza mpira na hakukuwa na contact yoyote ya kumzuia Depu.
Atakucheza wewe. Lakini niliona huu mguu wa nani wa Depu ni wa kushoto ule. Niliona kama
Tayari alikuwa ameshaanza kuanguka
Mguu wa kulia
ni mguu wa kulia.
kabla. Yaani kabla hata hujafika kwenye mwili wa Twalib, tayari alikuwa ashaanza kulala kwa sababu anajua kinachotokea ni nini.
Okay. Watu walibe.
Yaani hiyo ni faida ambayo yeye ameitumia na mwisho siku imewapa faida Young Africans, wamepata chuma.
Okay.
Kwa hiyo kwangu mimi ni makosa ya mchezo, lakini haihalalishi kwamba kama watu walipata penalti na mwamuzi amefunika, acha wapige penalti yao.
ni wizi.
Ni wizi.
Ni wizi, na wizi wa wazi wa mchana. Haijawahi kuwa penalty na haitokaa iwe penalty.
Hii imekuwa penalty hiyo ishi.
Lakini ishakuwa penalty ya.
Ndio maana nimesema ni wizi.
Na ule ni wizi.
Yule ni wizi.
Kafanya nani? Arajiga.
Yes,
Ndiyo.
Ha?
Arajiga amefanya wizi kwa kuwanyonga Azam kwenye lile tukio, kwa sababu
Huenda hakuliona vizuri.
yeye ndo alikuwa anaangalia kabisa mtu ana drive anaenda kwenye box. Yani position ya Arajiga alikuwa anaona tukio lote vizuri. Umeona? Na kama ndo tunajisifia kwamba ndo mwamuzi wetu bora kwenye hii nchi, he should have done better. Kwa sababu matukio kama yale ndio yanatakiwa kumtofautisha na waamuzi wengine mpaka tumuite mwamuzi bora kwenye nchi yetu. Na ndo huyu Arajiga ambaye ametoka kwenye kifungo, alifungiwa kisirisiri. You understand? Hiyo yote ni kulinda image yake. So kama unalinda image ya mtu ambaye anafanya makosa back to back ni changamoto. Twalibu kwanza nadhani alitakiwa kumalizana na Depu kabla hata kuingia kwenye box. Umeona?
Ndiyo.
Alitakiwa kumalizana na Depu. Lakini Depu amemzidi kasi, amemzidi nguvu, kwa sababu kuna ile challenge ya kwanza alikuwa anataka kumweka nje, amtoe njiani. Lakini ile physicality ya Depu ilimuoutshine bwana mdogo. Kwa hiyo akaucontrol mpira akaenda kwenye byline. Wakati anafanya instep sasa anakwenda kwenye box, bwana mdogo amejua kwamba hapa tayari nishamkosa mara ya kwanza. Kitu pekee ambacho nimebaki nacho ni kwenda kufanya tackling. Nafanya tackling, nazingatia nini? Ni kucheza mpira kwanza kabla ya kitu kingine chochote. Ni kweli bwana mdogo ana miguu mirefu, amepeleka mguu wake chini na mguso wa kwanza umekwenda kwenye mpira, mpira ambao umehama. Yani mpira umehama, yani umepoteza direction, means ameucheza.
Poteza direction.
Ukitazama mguu wa Depu wa kulia na mguu wa kushoto wa Twalib
Ndiyo.
ilikuwa sambamba.
Ndiyo.
Yani hakutaka kuusogeza kwamba anakutoa njiani. Contact ya kwanza imekwenda kwenye mpira, haijawahi kuwa penalty. Ndio maana tuna madefender wanaua ujasiri wa kwenda kufanya tackling za namna ile, lakini mwamuzi alichoona ni kwamba ni penalty. Of course tunatarajia reaction ya bodi ya ligi, kwa sababu waamuzi ambao wamekuwa wanaharibu wamekuwa wanafanyaje? Wanafungiwa. Ile game at that time ilikuwa 1-0. Umeona? Kwa kitendo cha kutoa penalty ya uongo unawapa advantage Yanga, inakuwa 2-0. 2-0 ni mlima mrefu. You understand? Kwa hiyo Arajiga pale amewanyonga Azam mchana kweupe, never a penalty.
Dakika ni 41, dakika ni 41 na Ashraf, wewe mbona unaniangalia kama unataka kusema ile ni penalty?
Na hapana, hapana.
Wewe pia uko na
Nafikiri jana ulikuwa unaangalia kwenye group, nilisema hata Haji ambaye alitengeneza mpira kwa mara ya kwanza na akatunga kanuni na sheria hizi za mpira, ile kwangu mimi sio penalty, kwa sababu nimeona pia hata mijadala ya watu pia kwamba angalieni vizuri alianza kumsukuma.
Ndio.
Hakuna ambako alimsukuma kwa sababu Dep tayari kama mshambuliaji alishaamua kujiposition kwenye eneo ambalo anaweza kumdanganya mwamuzi, na sio kosa la Depu, ni kosa la mwamuzi kwa sababu yeye amefanikiwa kumdanganya mwamuzi. Twalib alienda kufanya clear tackling na akaucheza mpira clear kabisa. Na hata kama angekuwa amemsukuma angeangukia pembeni, maana yake angempush kwa sababu alikuwa ubavuni hapa. Sasa mtu anakupush vipi yeye kaanguka mbele, wewe unaanguka mbele hivi? Yaani wewe unaangukaje mbele hivi wakati mtu katokea pembeni akikupush, maana yake tunatarajia Depo angeangukia upande wa kushoto kama akasukumwa, si ndio? Lakini Twalib kaenda kucheza mpira, mpira ukaenda mbali, hajaugusa hata mwili wa Depo. Depo akawa ameanguka. Kwa hiyo mwamuzi akatafsiri kwamba ile tackling pengine yeye alienda kupiga miguu ya nani? Ya Depo na kumzuia na kwenda kwenye box kwa ajili ya kwenda kufunga lile goli.
Depo.
So to me sio penalty, na nilizungumza na niliandika pia kwamba ile sio penalty, ni mwendelezo wa makosa ya kibinadamu tunasemaga. Ni mwendelezo wa makosa ya kibinadamu, lakini pia hata sijui yule kibendera naye pale nilikuwa namwangalia kule hajaona naye pia. Kwa hiyo unapofungwa goli mbili na unacheza na timu kama Yanga, actually Juma unakuwa ile kasi ya upambanaji inapungua. Unaona sasa mbona ishakuwa mlima mzito. Lakini pia hata ukiangalia reaction ya wachezaji wa Azam tayari walisha panic kwamba sasa mbona kama hii game inaenda hivi. Unanielewa? Wanaanza kutengeneza scenario, mwisho wa siku wanacheza kumaliza dakika.
Sasa tukirudi nyinyi, wewe ni mtu wa saikolojia by the way. Nilikuwa naona sura za viongozi wa Yanga wakipiga makofi pale magoli yale yalipokuwa yanaingia. Wanapiga makofi.
Walikuwa excited.
Hivi Juma, kabla ya kwenda kwenye makofi, Manula alikuwepo bench au?
Alikuwepo bench ya.
Why Manula achezi?
Sasa si tunasema wanafanya rotation.
Si ndio hiyo umesema rotation.
Ngoja, mbona hujauliza kule Kirumba kule kwamba nani acheze na alicheza Foba?
Unajua iko hivi, Foba ukitazama ile mechi ya 3-2, Foba alifanya makosa nadhani kwenye bao la Dube.
Ndio. Ndio.
Umeona? Kosa alilofanya ni mpira wa juu ambao alitakiwa kutoka kwenda kuucheza, kwa sababu yeye sanaruka na mikono.
Ndio.
Kwa hiyo anakuwa ana advantage ya kufikia mpira ambao uko juu kabla ya mchezaji ambaye anaruka kwa kichwa. Kosa Azam akaconcede. Jana amefanya kosa la wazi kwenye bao la Baka. Jana ametoka langoni pasipokuwa na uhakika sasa wa kucheza mpira.
Okay.
Golikipa unashauriwa ukiwa unatoka langoni kwamba bwana hapa nakwenda kuclaim cross ambayo imepigwa. Make sure una uhakika. Na unavyokwenda wewe ni tofauti na wachezaji wa kawaida kwa sababu wao wanaruka kwa kichwa, wanatumia kichwa. Wewe unaruka na mwili wako wote na mikono. Kwa hiyo alikuwa na uwezo wa kwenda kuupanchi ule mpira kwa ngumi. Umeona? Kabla haujafika kwa Baka akautoa ule mpira. Lakini kwanza ametoka langoni, hana uhakika. Pili amefika eneo la tukio, hajafanya kitu ambacho ni sahihi kama golikipa ambacho alitakiwa kufanya. Ndio maana narudi pale nasema
Kwa maana yako kama
mbona Manula alikuwa na mechi nzuri hapa, alikuwa na wakati mzuri hapa siku za nyuma.
Hata yeye amewahi kuwa na makosa tu.
Yeah.
Yeah.
Lakini
Anyways bwana, wewe nilishakuuliza tutakaporudi hapa kisaikolojia, makofi ya mtu mwenye furaha ya kwamba jambo hilo limemstukiza, yani da nashinda, na makofi ya mtu ambaye anaonesha kabisa kwamba ni kama mtu anajua mimi hii mechi na shida yani. Ushaelewa eh? Wewe utaniambia hapo.
Wewe unataka kusema nini? Mbona kama unamuuliza wakati wewe mwenyewe una majibu?
Ndio maana ameuliza mtu wa saikolojia.
No, mimi sio mwana saikolojia. Namuuliza sasa mtu wa saikolojia kwamba wewe Sara, sasa unajua kuna furaha ambayo ukiona, kuna wewe unaweza ukawa na furaha mpaka ukatokwa machozi.
Unavyoongea unaonekana kabisa una majibu Juma.
Ushawahi kuona ni furaha ya machozi, na kuna furaha ambayo unakuwa nayo lakini ni kama egeresha fulani. Ndio mtu wa saikolojia atatuambia.
Kwa hiyo ya jana ilikuwa kama ya geresha.
Sijui, nimeuliza mwanasaikolojia furaha na sura za watu. Dakika ni 46 kwa saa za Afrika ya Mashariki. Ukitazama pale bado tuko kwenye bonge la radio, na ninakukumbusha ukitolewa date na mtu, na kijana wewe unayenisikiliza, ukambeba binti wa watu, mnaenda date na mkaenda huko, ukaona mwanzo mwisho hajatoa simu yake kujisnap, kupiga picha kwenye hapo mlipoenda, kaka tafuta odds.
Sana.
Kwamba sehemu uliyompeleka ni below quality.
Ili abadilishe eneo.
Tafuta odds wakaisha sana kaji bye.
Au unamaanisha nini?
Ndio.
Of course.
Below quality.
Atafute simu.
Kaka, dada hawezi kwenda date.
Anaogopa kushusha brand.
Huyo mwanamke atafute simu.
Mrembo hawezi kwenda date asitoe simu akaanza hivi.
Evans unasema atafute simu.
Atafute simu huyo mwanamke, atafute simu.
Nani atapesa simu?
Huyo mwanamke atafute simu. Huenda simu haina kamera nzuri.
Atakuwa ana simu.
Dakika 46 tuko na Azam Pesa ambao wanatupa nguvu ya kutosha zaidi sana, na nikwambie kabisa Azam Pesa sasa hivi watu wanazidi kupata pesa, na hakikisha pia hata ukitoka date na mtu kwa wanaume sasa uonekane gentleman, lazima umpe mtu, ufanyie mtu muamala kidogo pale.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yani mabinti nyinyi sio watu wepesi wa kusema, lakini tunaamini kwamba mnakuwa mjabeba nauli ya kutosha.
Yeah.
Weka pale, mwambie transportation hii hapa.
Hata kama amebeba ya kutosha, mpe.
Hata kama amebeba, mweke transportation, na
Toa pesa.
transportation isiwe tu hela ndogo. Mpe hiyo hapo, chukua hiyo 500 hiyo transportation.
Ya kumpa utulivu wa nafsi na akili na roho.
Asante, asante Azam Pesa hiyo. Akipokea pale, manake kama ndio unajitengenezea mazingira tayari. Yaani mambo mazuri, hata yeye anaenda anasema kama depo tu.
Kama depu.
Anaona kabisa jamani, hii date ya kwenda kula tu ndo nimepata 500,000. Siku manake nikionana naye zaidi ni zaidi ya hii. Hata kama hutatoa, lakini mwanzo pale umepalilia mazingira. Tuma kupitia Azam Pesa na mambo yote yatakwenda uzuri. Na kwa sababu ukimtumia kupitia Azam Pesa, pesa atakayotoa anaitoa kama ilivyo, pasipokuwa na makato ndani yake. Na hata wewe unapoituma unaituma pasipokuwa na makato yote ndani yake.
Yeah.
Azam Pesa, hao ndio tuko nao. Na ukilipa pia sasa hivi kisimbuzi cha Azam, kwa maana unataka kuangalia kombe la dunia, basi ukilipa kupitia Azam Pesa pale unapandishwa zaidi, kwa maana shilingi 28,000 unasogezwa mpaka shilingi 35,000.
Okay.
Sara, mbio za ubingwa zimeisha?
Za ligi, wa ligi? Hapana, mechi bado, bado mechi zipo.
Bado zipo.
Yeah. Watu wamebakiza mechi mbili mbili, si ndio?
Tusubiri mpaka mechi. Tuwe na subira.
Tuwe na subira mpaka mechi zichezwe.
Mungu sio mzee mkumba.
Mungu sio mzee mkumba.
Si unaona watu
Tofauti ni alama mbili peke yake.
tulisema South Africa wapigwe, wamefuzu. Sasa hivi hata cha kusema hatuna. Tusiwe
Tusiwe kama Ashraf.
kama Ashrafu. Sasa mwana saikolojia tuko naye studio hapa. Ashrafu, nini swali langu lilielewa?
Kwamba rudia tena ili
Na nilikuwa na bahati nzuri Azam TV wanaoonyesha viongozi, kamati tendaji, rais wa Yanga, nimeona makofi yale ya ushindi. Nilikuwa naona kama sura zao ni kama ile hawana furaha sana.
Okay. Sasa Juma, kwenye psychology kuna aina nyingi za furaha unajua, eh?
Ndio. Ndio.
Lakini viongozi benchi la ufundi wanapokuwa jukwani alafu goli likafungwa, kuna kitu kinaitwa hedonic happiness.
Ndio. Asante sana.
Hedonic happiness ni ile furaha ambayo ya papo kwa papo baada ya kitu kizuri ambacho hukutarajia kinatokea kwenye moment ya namna hiyo. Kwa hiyo viongozi walikuwa wanaonyesha kwamba wako excited, wanafurahia kwa sababu unajua ulishakuona mtu yuko kwenye furaha kubwa alafu analia anashindwa kuongea kwa sababu ya kitu ambacho amekiachieve kwa muda. Sisi tunafahamu Yanga alikuwa kwenye riski kubwa sana pengine ya kupoteza ubingwa Juma. Kwa hiyo inapotokea moment kama ile na mechi ya mwanzo ambayo wametoka kucheza na hao watu wamefungwa, alafu mechi inayofuata ndio ile wanapata goli.
Ndio.
Unaweza usione, lakini facial expression yao, namna ambavyo walikuwa wanapiga makofi, unaona inatoka moyoni. Hakuna kitu kingine ambacho unaweza kukizungumza zaidi ya kuwapongeza, kwa sababu yale makofi ni kuunga mkono kile ambacho kinafanyika uwanjani, unanielewa?
Ndio. Okay.
Kwa ile tunaita hedonic happiness kwa psychology.
Asante sana mwana. Ndio maana tuko na wewe hapa. Sasa Sara, mechi nyingine pia nimeelewa vizuri sana.
Umeelewa na umekubali. Yeah.
Nimeelewa vizuri sana na ameelezea vizuri kitaalam kabisa. Sasa Simba nao bila kujali yaliyokuwa yanaendelea Zanzibar, wakamchakaza Mtibwa.
Yeah. Yeah.
Chuma tatu.
Chuma tatu.
Mnyama naye bado anamkimbiza tu mwananchi hivyo hivyo.
Kimya kimya, hataki kelele.
Kibi hadi hataki kelele.
Hii ndio inaitwa tunatafuta tusichopoteza. Hii ni hatari.
Lakini mechi unaona kidogo hiyo mimi jana kwa kweli nilikuwa naangalia sana ya Zanzibar, lakini niliona baadhi ya matukio.
Yes.
Mtibwa tuliongea hapa kwa namna ambavyo wamekuwa wakifanya makosa. Kwa hiyo matarajio ya Simba kushinda yalikuwa ni makubwa zaidi kwa watu wengi kulikoni Mtibwa kupata matokeo, hata kama walikuwa nyumbani jana.
Yeah. Yeah, matarajio yalikuwa ni makubwa kwa sababu ya hiki ambacho kinaendelea, na unajua naamini Simba wakati wanacheza mechi yao walikuwa wanajua kabisa kuna mechi ya kucheza iko Zanzibar. Yaani kule hakuwezi kuwa kurahisi, na ndio maana wao wanaamini kabisa hii ni mechi ambayo sisi tunaimudu, iko kwenye uwezo wetu, tunaweza kupata matokeo.
Ndio.
Performance ikawa ya level ya juu kabisa. Yaani ukiondoa picha iliyoko nje kwamba Mtibwa nafasi ya kushinda dhidi ya Simba ni ngumu, lakini Simba walienda kufight kwa sababu wanajua hawa ni watu tu kwenye hii safari ya kutafuta alama mbili.
Ndio.
Hawa walichangia sisi kuzitafuta hizi alama kwa sababu walisare nao kama unakumbuka 1-1.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana kwenye hizi alama ambazo wanazitafuta leo sababu ni Mtibwa.
Ndio.
Kwa hiyo inabidi tushinde mechi yetu ili tuhakikishe tunapunguza gap.
Ndio.
Kitakachotokea Zanzibar sio shughuli yetu. Yaani sisi tunashinda mechi zetu kwanza, tutakutana msimu ukiisha. Kwa hiyo naamini performance ya Simba ya jana ni sababu ya hali ya msimamo ilivyo. Kila mtu anahitaji kupata alama kwenye mechi zake, mwisho wa siku utakuja kupiga hesabu.
Ndio.
Kwa hiyo kwangu mimi kilichotokea jana sikuwa surprised, yani kwa namna yoyote ile.
Na wewe ni miongoni mwa watu ambao mlikuwa mnasema kwamba Simba atakuwa bingwa msimu huu.
Yes, na siwezi kubadilisha kauli yangu.
Bado iko pale pale.
Na hata hapo sasa, na hata hapo ilipofikia, atafanyaje?
Wanayo.
Hayo tunazungumza kitu kimoja.
Ndio.
Kimahesabu bado Simba ana nafasi ya kuwa bingwa.
Ni kweli, ni kweli.
Of course ana nafasi kama Yanga akitoka sare au akipoteza, sio?
Kimahesabu. Yes. Yeah.
Sio akitoka sare.
Alafu yeye ashinde, tofauti ni alama 2.
Ya, ndio manake Yanga akitoka sare mechi moja na Yanga akashinda mechi moja wanafanana alama na Simba.
Awaenda kwenye tofauti ya magoli.
Goal difference.
Ambapo Simba anatakiwa afunge magoli 17.
Okay.
Unani?
Ambayo ni kazi ngumu.
Ama kwenye mpira inawezekana.
Ni kazi ngumu.
Amna.
Okay.
Ngoja kwanza.
Magoli 17 anamfunga Singida na nani?
Kupata goli 17 ni ngumu.
Singida na KMC.
Kwa hiyo maombi ya Simba sasa hivi
Simba anamaliza na nani? KMC.
Anamaliza na KMC, lakini before hapo anacheza na Black Stars.
Anamaliza na KMC. Hawezi kumfunga hata goli 8.
Sasa KMC mnyama
KMC.
Hata goli 8 hazifiki.
hawezi kumchukua KMC 19.
Hazifiki hata goli 8.
Wewe uliona wapi?
Na hapo Yanga itategemea mechi zake anafunga vipi.
Na yani asifunge, yani hizo mechi zote asifunge kama inawezekana.
It means hizo mechi ni sio sare, yani ni mechi yao amefungwa na awe hajafunga goli, ambacho ni pia ni kazi ngumu.
Basi inakuwa sare mbili. Asipofunga ni sare mbili.
Njia rahisi ni Simba dua ziwe nyingi, Yanga apoteze dhidi ya TRA au JKT.
Ani
Yanga anahitaji kitu,
Ashinde mechi zake.
Alafu yeye ashinde mechi zake.
Yanga anahitaji kufungwa, yani Yanga hata akifungwa mechi moja akasale moja kwenye hizo mbili bado bingwa.
mimi hayo
Kweli?
Aki?
yote.
Nisikilizeni.
Hamna. Kweli?
Hapana.
Yanga si zimebaki mechi mbili. Utofauti wa Simba na Yanga ni alama ngapi?
Alama
Mbili.
Si ndio?
2.
Ndio.
Alama mbili, ambapo Simba akishinda wanafanana na Yanga. Unanielewa?
Ndio, ndio.
Yani Yanga akisale mechi moja, si anadondosha alama mbili.
Ndio.
Kwa hiyo lile gap linakuwa limefanyaje? Kwa hiyo Yanga akifungwa mechi moja tu akapata sare moja, Simba akashinda mechi zote, si atakuwa wamelevo?
Yanga
Amna, Simba anakuwa
Hapana.
akifungwa tena.
bingwa kwa sababu
Tofauti ni alama
Yaani
itakuwa ni alama 5
2
Yanga
hapo.
Ashrafu.
Tofauti itakuwa ni alama 5 tayari ishatengenezwa.
akifungwa tena. Yaani Yanga,
Yes, akifungwa ni alama 5.
Akifungwa okay. Akifunga anakuwa alama 5.
yaani
Ni kusare tu mechi moja na kushinda.
njia pekee ya Simba kuchukua ubingwa ni Yanga apoteze mechi
Ndio. Moja.
Yeah.
moja afu wao washinde zote.
Yeah.
Umeona?
Inawezekana.
Inawezekana
Inawezekana, lakini
Inawezekana.
kwenye mazingira magumu.
hiyo rahisi ni rahisi ngamia kupenya kwenye tundu la sindano kuliko Yanga kupoteza sasa hivi mechi.
Niongezwe na dua lakini tusiwakatie. Mimi unajua baada ya South Africa kufuzu, sasa hivi hata sitaki kuongelea haya mipira kwa
Wao
Wapi? Acha bana hayo mambo.
kujimaliza. World Cup. Hey.
World Cup.
wenyewe. Unasikia Juma?
Hey.
Wao jana ukienda kuangalia posti za viongozi wa Yanga wanakwambia job done.
Hey. Wameshamaliza.
Nenda kasome posti kuanzia sijui kwa Vice, nenda angalia kina Ngai, yani wote wanakwambia job done.
Wanasubiri kuanua matanga tu.
Walikuwa wanaamini mechi ya jana ndio ilikuwa inaamua ubingwa, umeona eh?
For sure.
Ndio.
Kwa hiyo wao wenyewe ndani wana feel kwamba ubingwa uko secured. But haya yote yanakuja. Na jana niliandika nikaona sijui akina nani, akina Privadinho wanakuja juu. Haya yote yanakuja kwa sababu Simba ameshindwa kumfunga Yanga. Njia pekee ya kumvua ubingwa Yanga unatakiwa kumfunga, kitu ambacho kimezishinda timu nyingi hapa nchini. Hii leo tunazungumza mara sare, mara magoli 17. What if Simba angemfunga Yanga Meja Jenerali Isamuhyo? Leo tungekuwa tunazungumza nini?
Kwa Hansi.
Yaani Simba angemfunga Yanga, si aliongoza 2-0? Ile mechi ya Simba anashinda. Leo tungekuwa tunazungumza nani anakwenda kuwa bingwa kwa asilimia kubwa.
Kwa
Si ni Simba? Kwa sababu Simba sasa hivi angekuwa anaongoza ligi.
tunakubaliana kwamba Yanga ni bora kuliko timu nyingine.
Yaani ndo, of course ndo maana tunasema hivi. Na jana nilikuwa nawapa somo watu wa Simba, nawaambia mtasajili wachezaji, mtakuwa mnaokota alama nyingi sana dhidi ya hizi timu nyingine. Lakini msipotafuta njia ya kumfunga Yanga, ubingwa utakuwa ni changamoto.
Na njia ya kumfunga Yanga si ni wao kuwa bora kuliko Yanga uwanjani?
Of course.
Kwa hiyo maana yake kama Simba wameshindwa kumfunga Yanga licha ya huu ubora ambao tunaozungumza kila siku ambao tangia dirisha dogo Simba imebadilika, maana yake tunarudi kuona kwamba Yanga ni bora, kwa sababu Yanga ambayo tunaamini kwamba ni dhaifu bado inaenda kuchukua ubingwa mbele ya Simba bora.
Exactly. Inabidi, na kama umenielewa vizuri Ashrafu, wao watajua ni nini ambacho wanatakiwa kufanya. Kwa sababu mimi naamini hizi mechi za dabi zinategemea ubora, uwe na timu nzuri kiwanjani, lakini pia uwe umejipanga nje ya kiwanja. So dabi zina mambo mengi sana. Kwa hiyo wao wenyewe wanajua wanateleza wapi.
Okay. Kwa hiyo inawezekana Yanga wakawa wanajipanga vizuri nje ya uwanja.
Umeona? Nje na ndani wanajipanga vizuri. Ndio maana wanakuwa mabingwa msimu wa 5 mfululizo. Kwa hiyo wanachotakiwa kujifunza Simba ni kujua namna ya kumfunga Simba.
So kwa
Wasipojua namna, I mean ya kumfunga Yanga. Wasipojua namna ya kumfunga Yanga, inaweza ikafika hata miaka 7 wanasubiri ubingwa.
Kwa simply msimu huu.
Mimi sidhani.
Lakini
Mimi sidhani.
Hamna bwana.
sio njia pekee.
Ngoja.
Sikia.
Yaani sio lazima amfunge Yanga ndo achukue ubingwa.
Mabululu.
Yes, mimi mwenyewe naamini hivyo.
Sio kweli. Sio kweli.
Sio ni lazima sio.
Nakwambia hivi.
Uwezi, kwani Arsenal waliochukua ubingwa wamefunga timu zote hizo kubwa.
Juma, kwani kipindi ambacho Simba anakuwa bingwa kamfunga lini Yanga?
Juma
Yeah, yani
alimfunga.
Mara ngapi?
Alikuwa anamfunga.
sidhani kama kuna
Mara ngapi?
Alikuwa
fact hapo.
Nyingi ni sare, yani Yanga hiyo mbovu.
anamfunga mechi. Sare Simba anashinda.
Lini? Yani kwenye mechi ipi ambayo Simba ameshinda?
Sare Simba anashinda.
Kwa sababu ukiangalia ameshinda mechi ya FA 4 ya ubingwa wao.
Simba kwenye misimu minne, kwenye achana na FA, achana na FA kwenye ligi.
Ndio nazungumza kwenye ubingwa wao mara 4. Mechi nyingi zilikuwa sare.
Sare Simba anashinda. Sare Simba anashinda.
Ni tofauti na ambavyo Yanga akiwa bora, Simba hafurukuti.
Yani Hansi, labda ungetoa fact kwa nini Simba ikiifunga Yanga ndo itachukua ubingwa, ilhali kwamba kuna alama nyingi imeangusha.
Yaani iko hivi. Mimi ngoja nikwambie kitu kimoja.
Simba imetoka draw ngapi?
Ngoja
Mtibwa, TRA
Simba imetoka sare 7. Kama isingetoka hizo sare 7 ingeshinda. I don't know.
niwape fact. Tusiangalie hata hizo sare, si ndio? Nimewapa mfano mfupi sana. Yaani Simba anashinda Meja Jenerali Isamuhyo. Ile mechi aliongoza 2. Leo msimamo ungekuwaje?
Na angepoteza zingine.
Yaani hizo sare, yani hata tusizungumze hizo sare. Kwa sababu Yanga alikuwa ametoka kupoteza mechi.
Kwa nini tusizungumze na wakati ni michezo ya ligi kama ilivyo ya Yanga?
Ungenijibu kwanza jibu langu mimi.
Okay, sawa sawa.
Simba angeshinda Meja Jenerali Isamuhyo ile mechi ambayo aliongoza 2-0, leo msimamo ungekuwaje?
Of course alama zingeongezeka kwake.
Yes. Sir Alex Ferguson amewahi kusema hivi kwa watu ambao wanafuatilia football, unataka kumbeat mpinzani wako kwenye ubingwa, make sure unamfunga.
Arsenal kumfunga City na alishinda ubingwa.
Sasa ina depend. Wote tunakubali kwamba msimu huu Yanga alikuwa na mapungufu yake, si ndio? Yanga amedondosha alama kwenye mechi ambazo misimu minne iliyopita alikuwa adondoshi, si ndio? Ni kwa sababu ya haya mapungufu. I'm sure Yanga wanakwenda sokoni kusajili wachezaji. Inawezekana tulichokiona msimu huu kwa Yanga kudondosha alama sijui dhidi ya sijui ya Dodoma sijui na nani, tusikione msimu ujao.
Ndio.
Kwa hiyo njia pekee ya kumnyang'anya ubingwa Yanga unatakiwa kumfunga. So I'm not so sure kama Yanga msimu ujao anadondosha alama.
Yaani amfunge tu Yanga alafu ndo kazi kamaliza.
Yaani Simba sasa hivi sanaokota alama dhidi ya hawa wengine.
Na wengine na kuna siku nyingine wanaweza usiokote.
ndo wamemtengenezea sare 7 mpaka sasa hizi.
Kinachomkwamisha Simba, unasikia? Kinachomkwamisha Simba ni mpaka sasa hivi amefeli kumfunga mpinzani wake.
Basi
Ndio maana nimewapa mfano wa karibu kwamba kama
Hans tunarudi.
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 Sawa.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.